Kwenye maisha yetu ni vizuri sana kujifunza, kwa sababu kadiri unavyozidi kujifunza ndivyo ambavyo unazidi kujua, na kadiri unavyozidi kujua ndivyo ambavyo unazidi kuishi kwa raha na furaha, kwa sababu unajua kile ambacho unakifanya, kwa sababu mtu ambaye anajua huwa anakuwa na uhakika. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu upendo. Upendo ni ile hali ya kuthamini na kujali, au ni kitendo cha kuthamini na kujali. Na kuna aina mbili za upendo. Kuna upendo wa kweli na pia kuna upendo usio wa kweli ama upendo wa kinafiki. Faida za kuwa na upendo katika maisha yako. Faida ya kwanza ni upendo huvuta watu wengi. Kwa hiyo mtu ambaye ana upendo huwa anawavuta watu wengi. Watu wengi sana wanatamani kuwa naye jirani kwa sababu ya ule upendo aliyokuwa nao. Faida ya pili, upendo huokoa dhidi ya maadui zako. Kumbuka kwamba wewe unao maadui. Kwa hiyo kuna watu ambao ni marafiki zako na pia kuna watu ambao ni maadui zako. Lakini ukiwa na upendo, basi kuna watu ambao watakuwa wanakulinda. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anawaza kukushambulia, basi anajikuta anashindwa kukupata kwa sababu watu wanaokupenda wanakupa taarifa na unajiokoa. Na faida ya tatu, upendo hufungua katika vifungo. Kwa hiyo katika maisha yako yamkini kuna shida fulani ambayo unaipitia, yamkini kuna tabu fulani ambayo unaipitia, ila kwa sababu ya upendo uliokuwa nao, basi kuna watu wengine wanaamua kukusaidia, kuna watu wengine wanaamua kushikamana na wewe kuhakikisha unafikia katika malengo yako, ama kufikia katika mipango yako kwa sababu ya ule upendo ambao upo nao. Na faida ya nne, upendo hufanikisha katika maisha. Kwa hiyo ndio maana ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima upende kile unachokifanya. Kwa hiyo ukipenda kile unachokifanya ni lazima tu utapata mafanikio. Kwa hiyo ukiwa na upendo katika mambo unayoyafanya utapata mafanikio katika maisha yako. Niseme kuwa asante sana na Mungu akubariki.